Ukija hapa ni mtiti tu, na sisi hatuhitaji kuja na Wasafi, wasanii wa Wasafi hatuhitaji kuja nao ili kuvuta watu. Sisi tunakuja na sera za chama na mipango yetu tunaoenda kuongea na wananchi. Hatuhitaji sisi kuja sijui na star gani star gani. Kwanza wanajisumbua tu. Unapozungumzia Bongo Flava, Bongo Flava ni Mbeya, kwa sababu Bongo Flava ni sugu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo hapa hata umlete nani, hata umlete nani, ni sawa sawa umchukue sijui shehe gani umpeleke Maka, atakutana na wenyewe kule wenye dini yao. Umchukue sijui padri gani umpeleke Vatican, atakutana kule na makardinali kule waliobobea. Kwa hiyo sisi hapa hata umlete nani, hata umlete Michael Jackson, tunakupiga tu sisi. Ngoma imeshaisha. Kwa sababu hata 2020 hawakushinda, walipora. Lakini sisi tuko vizuri na tunajivunia rekodi yetu. Sisi Mbeya hatuji kusema tutafanya hiki, tutafanya hiki. Tutakwenda kwa wananchi kuwaambia tumerudi, tunaomba tuendelee tulipoishia kabla hawajatupora kwenye uchaguzi wa 2020. Tuliyekuwa tunaenda vizuri kwenye maeneo yote, sekta zote, ukianzia kwenye afya. Tulijenga vituo vya afya kuanzia Itezi mpaka Iyunga. Juzi nilisikia wako hapo Itezi wanasema, oh, Itezi kulikuwa hakuna kituo tumejenga, kuda dek. Kituo cha Itezi, kituo cha Itezi nilikisimamia mimi na wanaitezi mpaka mimi wananipora ubunge. Kituo cha Itezi kilikuwa kimebaki kupakwa rangi tu. Sasa wewe tumetia mawe msingi, tumepandisha ukuta, tumeezeka, tumeweka grili, tumeweka tiles. Wewe umekuja kupaka rangi tu, unataka kuchukua credit. Hem, tupishe bwana wewe kidogo. Tuna kazi ya kufanya sisi. Tupishe kidogo. Muulizeni kituo cha Itezi alikikuta kwenye hatua gani? Kapaka rangi tu. Tena rangi yenyewe amepaka ya bei ya chini. Tukirudi mwakani tunaenda kupaka rangi upya Itezi, ili kituo kiwe na hadhi ile ambayo sisi tulikusudia. Nenda kwenye barabara na taa za barabarani. Sisi mtu anasema barabara zinajengwa kila mahali. Wapi zinakojengwa barabara mahali kila mahali? Kwa sababu sisi tunakwenda kwa record. Sisi tunasema tulipoingia mwaka 2010 tulikuta barabara za jiji hili zote ni kilomita 9. Unazikuta pale Kabwe kidogo mpaka pale mbele. Unaenda sijui kule Forest unazikuta kidogo ile pale. Tulikuta kilomita 9 tu za barabara lami katika hili jiji. Mpaka wanatupora ushindi na kutuondoa kwenye ofisi ya ubunge, tulikuwa tumeacha takriban kilomita 90. Sasa wao wanapokuja, sisi tunawaambia tuliacha kilomita 90. Wao watuambie kutoka zile 90 wameshajenga kilomita ngapi? Ukiacha zaidi zaidi ndio barabara zinabomoka. Juzi tu nilikuwa napita chocho moja kule Iyela. Sikuamini kama barabara ya Iyela ambayo mimi nimeacha lami super kabisa na taa, leo ni barabara ya vumbi. Alafu mtu anakuja huko anasema kwamba oh, mambo yanaenda, kazi inafanyika. Akai Mbeya hajui kinachoendelea Mbeya. Akai Mbeya akija tu na ving'ola chui, kaenda kwake uzunguni chui, kaenda Dodoma. Jamani niko bize Dodoma. Utabaki Dodoma mama. Utuache sisi Mbeya hapa tufanye kazi, kwa sababu tunayo kazi ya kufanya hapa Mbeya. Tulipambana. Tulipambana, barabara zikajengwa, taa zikawekwa, kila kitu, miundombinu ya umeme. Mimi nimekuwa mbunge, zipo kata ambazo zilikuwa zinaitwa za pembezoni, Iduda si wapi. Ukisema umeme wanasema kule ni pembezoni. Nikamwambia msinitanyie nyinyi, mimi mbunge wa Mbeya mjini, nina kata 36 zote ziko mjini, hakuna cha pembezoni, hakuna nini, nataka nguzo. Zikapelekwa nguzo Iduda, zikapelekwa nguzo Itende, zikapelekwa nguzo Itagano, zikapelekwa nguzo Iziwa. Iziwa kulikuwa hakuna barabara.
Yaani barabara iliyokuwepo Iziwa mwaka 2010 tunaenda kupiga kampeni, ilikuwa barabara ambayo wananchi walitengeneza kwa mikono. Walichimba ile barabara kwa mikono. Nikawaambia Iziwa, hii barabara tutajenga angalau kwa kiwango cha kifusi. Wakasema mheshimiwa, haiwezekani huku sisi tumetengwa. Nikamwambia niachieni mimi. Nimeingia bungeni 2010 ile 11, mwaka haujaisha napokea simu kutoka Iziwa. Mheshimiwa uko wapi? Umekaa pazuri? Naambia nimekaa pazuri. Kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia vipi? Tumeona umeleta generator. Naambia sio generator, grader hilo mzee. Nimekuja kutengeneza barabara za umeme. Alafu wanafanya mchezo hao. Wanasema sisi tumefanya nini? Leo hii halmashauri ya jiji wanakata viwanja mpaka Iziwa, watu wakanunua viwanja Iziwa kwa sababu tulijenga barabara Iziwa. Kwa hiyo tunajua namna ya kufanya. Wewe huwezi kuwa speaker alafu eti unasema mimi wa connection, sijui nani anampigia nani, nani anampigia nani, na mimi nampigia, nikimbipu rais, rais ananipigia. Yaani wewe speaker ndio unayepanga, yani bunge lako ndio linatakiwa lipange haya mambo. Wewe ndio speaker, bungeni ndio Mbeya ipate nini inapangwa, sijui nini kipate nini kinapangwa, lakini ujiamini mpaka eti umbipu rais akupigie. Sasa mimi rais nikimpigia yani simbipu, nikipiga anapokea, sio kubipu. Kwa hiyo tuko very serious na jimbo la Mbeya mjini, na tunakuja kwa rekodi, sio kwamba tutafanya hiki tutafanya hiki. Nenda kwenye afya, vituo vya afya kama nilivyosema, nenda hospitali ya rufaa, kuna lile jengo mnaliona la vipimo vya kisasa linaitwa jengo la radiolojia. Lile jengo kwa mara ya kwanza lilijengwa na Mwakyusa profesa 2003, likakaa pale mpaka likaanza kuota kutu, likaota kijani, ikawa nyumba ya kenge hospitali na mijusi. Mimi nilipoingia kuwa mbunge nikasema hii haiwezekani. Akaniambia ameshatenga, wakati ule akaniambia nimeshatenga bilioni 5 kwa ajili ya hospitali ya radiolojia, na wakati huo tunaanza na michoro na michakato kwa ajili ya hospitali ya Meta. Ndio vile vitu mnaviona mpaka sasa hizi. Makofi kwa Dr. Mpoki Homeboy, alitufanyia kazi nzuri sana. Ilimkosti kwa sababu alivyotupa zikaanza kujengwa. Mimi nikamsifia bungeni, Magufuli likasikia, likakasirika, likamtoa, likampeleka sio ubalozi wapi huko. Lakini sisi bado tunampa big up mpaka leo. Alitufanyia kazi nzuri sana. Ukienda pale hospitali ya rufaa ukiona jengo limeandikwa maabara ya radiolojia, ni nguvu ya Chadema. Unavyokwenda Nzovwe ukiona lile jengo la Meta la hospitali limejengwa, ni nguvu yetu, sauti yetu, tumepiga kelele mpaka kufika pale. Hao wanasema oh, tunajenga barabara. Hata hizi barabara 4 zinajengwa sasa hizi. Nyinyi ni mashahidi, mlikuwepo ambao alipokuja Magufuli kwenye mkutano pale wa Mbeya akiwa rais, wakasimama pale, hao wote walikuwa wanamwambia rais hoja ya Mbeya ni kuhamisha wamachinga. Mimi nilisimama nikamwambia rais, hawa wanakupiga changa mzee, wewe mwanangu Magufuli, hawa wanakupiga changa. Hapa mahitaji ya wana Mbeya, ukitaka tukuelewe, tunahitaji njia 4 na tunahitaji maji kutoka mto Kiwira yaletwe huku, ndio itakuwa utatuzi wa maji. Sasa hayo yote sasa hivi yanatekelezwa, barabara hizo hapo zinajengwa na maji, mradi kule umeanza. Kelele ambazo tulianza kupiga sisi, hoja ambazo tulianza kusema sisi. Mwambieni udada akija, umekuwa mbunge toka wasijua kuteuliwa ukawa naibu spika mpaka wakupewa, maana kwanza aliteuliwa sasa hivi akapewa. Tuambie ni nini kimoja ambacho ni hoja yako wewe kama wewe ulianzisha ukaisimamia mpaka sasa hivi, kama sio mikopo ya bajaji kudadeki, kama sio mikopo ya bajaji na ngoma mangoma. Mimi 2010 Ni wakati nakuja kwenu kuomba kura kwa mara ya kwanza, niliwaambia straight, hoja yangu ya kwanza na jiji la Mbeya ni barabara, na barabara zikajengwa na zinaendelea kujengwa mpaka leo. Yeye aje awaambie hapa ni kipi alisimama nacho akasema kwamba hii ni ajenda yangu, kwa sababu hizi njia nne amekuta sisi tume, yani afadhali kama mnataka kugawana hizi credit mnigawanyishe mimi na Mary Mwanjelwa, angalau alivyokuwa bungeni wakati ule aliziongelea, angalau aliziongelea, lakini sio huyu anayesema connection, connection. Kazi wanayo. Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya. Hao wanasema wewe utajenga njia nne unashindwa kuzoa hata takataka. Takataka kila kona unayopita unakuta furushi la matakataka. Kila kona ya mtaa furushi la matakataka. Sisi tulivyokuwa Chadema tulikuja na idea, tukawa tunaweka yale majaba, kila mtaa anawekwa majaba. Wao wamekuja wameyatoa yale majaba ya blue. Kwanza najiuliza, kwanza wameyapeleka wapi? Wasio kama wameuza chuma chakavu hawa wahuni hawa. Wasio kama wameuza chuma chakavu hawa wahuni hawa. Wameyapeleka wapi yale majaba? Leo tunaweka takataka chini, kila unakopita unakuta matakataka yako chini. Sasa hawa watu wameshindwa hata kuzoa takataka, watajenga njia nne hao? Njia nne zinajengwa kwa sababu tupo. Hizo nini sijui contacts hazijapotea. Bado tuna heshima katika nchi. Nikiwa kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa naweza nikampigia simu waziri yoyote na nikamwelekeza cha kufanya kwa niaba ya wananchi, kwa sababu hata hii nafasi nilionayo ni ya kikatiba, kwa sababu vyama vingi ni vya kikatiba. Kwa hiyo naitumia vizuri na uzuri, hao watu wanatuheshimu. Wanatuheshimu kwa sababu wanajua credit zetu kwenye hizi nchi. Kwa unakuja tunasema, oh, muuni mwanamuziki, muuni mwanamuziki. Muuni mwanamuziki, ukinipiga balozi anakuja kutembelea ghetto, balozi wa Marekani anakuja ghetto kunitembelea. Wanaanza kupiga simu, sasa mheshimiwa bwana, sawa umepigwa lakini sasa angalia wana usichonge huko tutakosa misaada. Mtakosa misaada na mlima huu mnapopiga virungu vya ugoko. Peoples, kwenye elimu tuna record. Ingia nilikuta shule za kata haziheshimiki. Shule za kata zilikuwa za karibu 20. Lakini wazazi wote wanataka kupeleka watoto wao kwenye shule kama 3 au 4 kwa sababu ndio zimeboreshwa kidogo. Nikasema haiwezekani, tutaboresha shule zote. Nikapeleka program ya kufungua maabara za kompyuta kwenye kila sekondari ya kata. Mpaka naondoka mimi kuanzia forest mpaka sekondari za Uyole tumeshafungua maabara za kompyuta. Leo nikiuliza nasikia nyingi hazifanyi kazi, wamefunika na visafret zile kompyuta. Kwa sababu gani? Hawataki kuendeleza mazuri yetu. Tutarudi tutafukuta zile kompyuta watoto wasome. Hatutaki watoto wetu wawe mafala hawajui kompyuta, na sisi tunataka hii dunia ya teknolojia, lazima watoto wetu hata wa shule za kata waende sambamba na dunia ya teknolojia. Tunarudi mwakani, tunaenda kurudisha zile maabara za kompyuta kwenye sekondari zetu, ndugu zangu. Lakini nilifungua mfuko kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na wanaotoka kwenye mazingira magumu. Mpaka naondoka kwa mtoto wa bunduki nilikuwa nimeshawafikia takriban watoto 600. Tulitarget watoto wa sekondari kuwanunulia uniform, kuwanunulia sijui madaftari wakati ule wa ada na kuwalipia ada. Tunajivunia hiyo hali. Mkiona kwamba mambo yetu shavu bado dodo nini, ujue tulisaidia hata yatima. Wengine huko wameshafika mpaka vyuo vikuu, wengine wako wanafanya kazi tena, wengine wanafanya kazi serikalini. Tuliwasomesha sisi hapa Mbeya. Kwa hiyo tulifanya meabu katika miaka 60 ya utawala wao, wamefeli kabisa kutufikisha wananchi wa Tanzania kwenye matarajio yetu, mpaka tunachekwa na mataifa mengine. Wanasema kwamba Watanzania ni mafala kwa sababu ya CCM wanavyotupeleka peleka. Ndugu zangu, sasa imetosha. Sasa miaka 60 tunawaondoa, sio kwa sababu nini, kwa sababu kama ni kuwashauri, tumewashauri na kuwashauri Lakini hawasikii. CCM ni sikio la kufa, na sikio la kufa halisikii dawa. Tumewashauri kwenye kilimo kwamba badala ya kuwa na mipango na kauli mbiu, njooni na mipango ya kutekelezeka. Wao CCM toka uhuru, enzi ya Nyerere, kilimo cha kufa na kupona, kilimo ni uti wa mgongo. Kaja Kikwete, kilimo kwanza. Wamekuja hawa sio wanasema sijui kilimo nini. Wananchi wanataka mbolea nafuu mazee, hawataki kauli mbiu. Wanashindwa hata vitu vidogo. Tunawashauri, tumewashauri kwamba Rais alikuja Mbeya mwenyewe akasema kwamba Nane Nane itakuwa ya kudumu, sherehe za Nane Nane kila mwaka zitakuwa za kudumu mkoani Mbeya, jiji la Mbeya hapo Nane Nane. Wakasema kwamba vitagawiwa viwanja, sijui ijengwe vitu vya kudumu. Mpaka leo hamna kitu, wakati hicho ni kitu ambacho sisi tunakihitaji na ni kitu ambacho kinaleta maana, kwa sababu mbona kama maonyesho ya biashara ya Sabasaba yanafanyika Dar es Salaam pale kila Road kila mwaka, kuna tatizo gani maonyesho ya Nane Nane yakifanyika Mbeya kila mwaka? Itatusaidia kwenye kuchangamsha uchumi. Wakati wa Nane Nane tunakuwa na wageni wengi sana, hata sisi wenye vihoteli tunapata biashara, wenye sijui wanaouza mchele au watu wanaokuja kutembea Mbeya wanaondoka na vipeto vya mchele, biashara inachangamka. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo vidogo vya kuchangamsha kilimo, hawafanyi wao, wamebaki tu kilimo kwanza, kilimo kwanza, kilimo kwanza, kilimo kwanza. Tunawashauri kwenye biashara, sekta binafsi ndio mwajiri namba moja duniani. Nchi yoyote ile sekta binafsi ndio inaajiri biashara ndogo ndogo. Hapa ndugu yangu ana duka Smart Color Digital Printing, ana duka lake hapo. Leo kwa udogo huu anakuwa labda ameajiri vijana wawili na yeye mwenyewe wako watatu hapo wanafanya biashara. Lakini ukimpa misingi mizuri ya biashara, kesho ukija huyu unakuta hapa amenunua nyumba yote, katanua biashara, ana bonge la godauni, kutoka watu watatu kaajiri vijana 20, wanakimbizana humo ndani kubeba ndago, kubeba mizigo. Ikifika jioni wamechoka, amerudi nyumbani, shemeji kamkorogea pale kitu cha ngunyani nini kidogo na kakambale kwa pembeni, amekula, amechoka, amelala. Hakuna mtu akutukaba mtaani kwa sababu msela kachoka kalala, katoka kazini. Msela kachoka kalala, kaenda shemeji kampikia ugali kalala. Sasa hii ni mambo ya uchumi, mambo ya mahesabu. Wao wanakuja tu wanadanganya watu, serikali itaajiri, serikali itaajiri. Serikali hii toka uhuru haijawahi kuja kuajiri watu zaidi ya 600,000. Hiyo ni pamoja na wanajeshi, polisi, walimu, sijui nini. Hawavuki 600,000 kati ya watu milioni 60. Kwa hiyo namna pekee ya kuboresha ajira ni kusaidia kunyanyua sekta binafsi, biashara zikue. Kivipi? Ondoa lundo la kodi na tozo. Kama ninavyosema zamani nilikuwa naongea kama mwanasiasa tu mbunge, lakini sasa hizi ni mfanyabiashara. Mfano kwenye biashara yangu mimi nakutana na hivi vitu. Kwenye kodi kuna VAT, kuna kitu kinaitwa provision tax, kuna kitu kinaitwa pay as you earn, pay, kuna kitu kinaitwa SDL, kuna kitu kinaitwa withholding tax. Pale tena kuna kitu kinaitwa bed night levy. Nikimaliza hapo nakutana na kitu kinaitwa kodi ya ardhi, alafu kuna kitu kinaitwa kodi ya jengo, kuna deki. Yaani kodi ya ardhi alafu kodi ya jengo. Hapo bado hujaja na kitu kinaitwa OSHA, sijui NEMC, sijui WCF, sijui fire, sijui kodi ya taka, na bado hapo DC hajakuandikia bado mfanyabiashara anahitaji mchango wa mwenge kudadeki. Hiyo biashara inakuwaje? Hiyo biashara inakuwaje? Lundo la tax kama hili, lundo la kodi kama hili, hiyo biashara inakuwaje? Sisi tunawashauri punguzeni VAT. Badala ya VAT kuwa 18%, shusha, weka 9%, uone kama kila mtu atapiga simu mwenyewe kuleta hiyo kodi. Kila mtu atakupigia simu yeye mwenyewe kupeleka hiyo kodi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake utaleta unafuu wa mzigo, watu wengi zaidi watalipa kuliko sasa hivi wanalipa wachache, na ndiyo maana watu wanapambana kuhakikisha kwamba